Maudhui yangu ya leo ambayo napenda kuyazungumzia ni atauba, kutubia. Kwa nini napenda kuyazungumzia maudhui haya? Inasikitisha sana. Ramadhani huwa inapoingia, watu wanajaa kwenye nyumba za Allah, watu wanalia katika nyumba za Allah, watu wanashindana katika kufanya kheri mbalimbali, lakini maal asafi shadid, pindi Ramadhani inapokuwa imemalizika, yule ambaye alikuwa ukimuona yuko katika swafu ya mbele ndiye unayemuona anaongoza kukaa bezi na maskani, anatia stori. Je, tauba yake iko wapi ambayo alikuwa akitubia wakati ule analia ndani ya mwezi wa Ramadhani, wakati ule hatoki msikitini, anasoma Qur'an, analeta adhkari mbalimbali, adhiya mbalimbali, analeta istighfari mbalimbali. Kwa nini leo yuko maskani? Kwa nini leo ameikimbia swala? Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Ndiye ambaye amekaa bezi na maskani, anausikia mwito wa Allah kupitia adhana, njooni katika sala, njooni katika kufaulu. Kwa nini amekaa maskani? Tauba yake ilikuwa na shida gani? Uombaji wake wa msamaha ulikuwa wa aina gani mpaka leo Ramadhani imemalizika yuko maskani? Hapa ndipo mahala palipokuwa na shida. Ndiyo maana nataka tuzungumzie tauba ili tuweze kujua tauba inataka nini, kwani zimebaki siku chache ambazo kwamba mimi na wewe tunatakiwa tujifunge kwenye nyumba za Allah ili tuweze kulia, ili tuweze kujuta, ili tuweze kutubia. Lakini vipi tunatubia amama Allah? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam linapofika 10 la mwisho alikuwa akijifunga kibwebwe. Maana yake Mtume alikuwa akihama wake zake, akizikimbia nyumba zake, anakaa i'tikafu ndani ya nyumba ya Allah, hatoki mpaka ile siku mwezi umeonekana. Bimaana mchana mzima yuko ndani ya nyumba ya Allah, usiku mzima yuko ndani ya nyumba ya Allah. Wallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali hii, Mama Aisha radhiallahu anha anamuona jinsi anavyosimama, hata yatafattara qadama, mpaka nyayo zake zinavimba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha radhiallahu anha anamuuliza, mbona unajipa shida nafsi yako ya Rasulullah, wakati umesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kaifa ajabaha, vipi alimjibu mke wake? Alimwambia, ya Aisha, afala akunu abdan shakura, basi nisiwe ni mja ambaye mwenye kurudisha shukurani kwa Allah? Nimesamehewa dhambi zangu, lakini hata mimi sitakiwi kumshukuru Allah ambaye alionisamehe dhambi zangu. Leo mwenye kuleta shukurani anasimama miguu yake inavimba. Leo mwenye kurudisha shukurani anawahama wake zake, anahama nyumba zake, anakuja ndani ya nyumba ya Allah, analia, analeta istighfar, anaomba adiya. Leo mimi na wewe toba yetu iko wapi, ambayo kwamba tunatubia kisha baadaye tunarudi sehemu ambayo awali kabla ya Ramadhani tulikuwepo? Kuna haja ya kujua masala ya atauba.